Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma kwa sababu neno la Mungu lina faida mara mbili. Hauwezi ukajifunza neno la Mungu ukatoka bure, lazima utoke na faida. Leo tutajifunza siri tano za Yesu Kristo. Tutaanza na siri ya kwanza kabisa, Yesu akiwa mbele ya Pilato. Marko 15 mstari wa kwanza hadi wa 5. Mara kulikuwapo asubuhi, wakuu wa makuhani walifanya shauri pamoja na wazee na waandishi wa baraza nzima, wakamfunga Yesu, wakamchukua wakamleta mbele ya Pilato. Pilato akamuuliza, wewe ndiye mfalme wa Wayahudi? Akajibu akawaambia, wewe wasema. Nao wakuu wa makuhani walikuwa wakimshtaki mambo mengi. Pilato akamuuliza tena akisema, hujibu neno? Tazama ni mambo mangapi wanakushtaki. Wala Yesu hakujibu neno tena, hata Pilato akastaajabu. Yesu hakujibu neno kwa sababu Yesu alikuja kwa ajili moja tu msalabani, ili amwage damu yake kama mwanakondoo, kama jinsi walivyomwaga damu wa Israeli Misri, damu ya mwanakondoo, ili apate kuniokoa mimi na dhambi zangu. Siri ya pili, Pilato aruhusu Yesu asulubiwe. Marko 15 mstari wa 6 hadi wa 15. Basi wakati wa sikukuu wafungulia mfungwa mmoja wamwombaye. Palikuwa na mtu aitwaye Baraba, amefungwa pamoja na watu waliofanya fitina na kufanya uuaji katika fitina ile. Makutano wakaja wakaanza kuomba awafanyie kama vile alivyozoea. Pilato akajibu akisema, je, mnataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi? Kwa maana alitambua ya kuwa wakuu wa makuhani wamemtoa kwa husuda. Lakini wakuu wa makuhani wakawataharakisha makutano kwamba afadhali afunguliwe Baraba. Pilato akajibu tena akawaambia, basi nimtendeje huyu mnayenena kuwa ni mfalme wa Wayahudi? Anawauliza tena. Wakapiga kelele tena, msulubishe! Pilato akawaambia, kwani ni ubaya gani aliyoutenda? Wakazidi sana kupiga kelele, msulubishe! Pilato akapenda kuwaridhisha makutano, akawafungulia Baraba, akamtoa Yesu baada ya kumpiga mijeledi ili asulubiwe. Nini tunafundishwa hapa kwa Pilato? Pilato alikuwa amepewa mamlaka na Mungu asimamie haki na kweli, lakini alimfungulia Baraba ili kuwafurahisha makutano. Hakutaka kumfurahisha Mungu. Ukumbuke habari za Yesu Kristo zilienea Israeli yote kwamba ni mwana wa Mungu na ametumwa kuja kutangaza ufalme wa Mungu. Lakini kwa sababu Pilato huyu aliyekuwa na sheria mkononi bado akamfungulia Baraba, lakini Yesu akaruhusu asulubiwe kwa sababu ya kuwafurahisha watu. Nini alichokuwa amekilenga Yesu Kristo ili andiko liandikwe? Ni fundisho kwako, ni fundisho kwangu. Ulinde imani ya Yesu Kristo, tusimkane Yesu Kristo. Uzuri Yesu Kristo alisema yeye mwenyewe, utakaponikana mbele ya watu na mimi nitakukana mbele ya Baba na malaika siku ya mwisho. Kwa hiyo Pilato alimkana, akataka afurahishe watu, kwa sababu tunavyojua Yesu alikuwa ni neno na neno ni Mungu. Siri ya tatu, askari wakimpiga Yesu na kumdhihaki. Marko 15 mstari wa 16 hadi 20. Na Nao askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo Praetorium, yaani nyumba ya uliwali, wakakusanya pamoja kikosi kizima, wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakasokota taji ya miiba, wakamtia kichwani. Wakaanza kumsalimu, "Salamu, mfalme wa Wayahudi." Wakampiga mwanzi wa kichwa, wakamtemea mate, wakapiga magoti, wakamsujudia. Hata wakiisha kumdhihaki, wakamvua lile vazi la rangi ya zambarau, wakamvika mavazi yake mwenyewe, wakamchukua nje ili wamsulubishe. Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashambani, Simoni Mkirene, baada ya yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake. Wakamleta mpaka mahali paitwayo Golgotha, yani fuvu la kichwa. Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asipokee. Wakamsulubisha, wakagawa mavazi yake, wakayapigia kura, kila mtu atwae nini. Basi ilikuwa saa 3 na wakamsulubisha. Palikuwa na anwani ya mashtaka yake iliyoandikwa juu, Mfalme wa Wayahudi. Na pamoja naye walisulubishwa wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Basi andiko likatimizwa linenalo, alihesabiwa pamoja na waasi, Yesu Kristo. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana wakitikisa tikisa vichwa, wakasema, "Aha, wewe mwenyewe kulivunja hekalu na kulijenga katika siku 3. Jiponye nafsi yako, ushuke msalabani." Kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao pamoja na waandishi wakisema, "Aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe. Kristo mfalme wa Israeli na ashuke sasa msalabani, tupate kuona na kuamini." Hata wale waliosulubishwa pamoja naye wakamfyolea. Nini tunafundishwa hapa? Yesu amevumilia mateso, wanamdhihaki, waandishi wanamdhihaki, watu wanapita njiani wanamdhihaki, lakini yaliandikwa hayo, fedheha zote atazibeba mwenyewe, matukano yetu atayabeba mwenyewe, madhaifu yetu atayabeba mwenyewe, ili sisi tupate kupona. Walimdhihaki Mungu mwenyewe, maana Yesu alikuwa ni Mungu. Lakini fundisho gani tunalofundishwa hapa? Unyama uliofanyika katika msalaba kwa watu ambao walikuwa wanajiita wanamcha Mungu kwa roho na kweli, makuhani, watu waliopita njiani, kuna wengine waliponywa madhaifu yao, aliwalisha mikate watu wakala zaidi ya 5,000, lakini siku ya mwisho wakamkana kabisa. Tunafundishwa huo unyama, kila mtu atavuna alichopanda. Hawakuwa na huruma hata tone, hata ya kumwonea. Unajua, ni kweli andiko lilikuwa limenenwa, lakini kitendo cha kwenda kumtukana na kuongezea maneno mengine ya kumaliza Yesu, kumuumiza Mungu kabisa ambaye alituumba, ilikuwa ni mbaya zaidi. Tunafundishwa tusijaribu kufanya hayo tuonapo wenzetu wanapopitia changamoto. Lakini kuna jambo moja tunataka tujifunze. Wewe mtu anapopitia changamoto, unapofurahi unapata faida gani? Yesu anatuambia tuombe Mungu, tusilani, bali tubariki wenzetu. Na Yesu Kristo alifundisha amri iliyo kuu kwamba mpende jirani yako na mpende Mungu kwa nguvu zako zote. Yeye alikuwa Mungu, watu akamdhihaki. Siri ya nne, kifo cha Yesu. Marko 15 mstari wa 33 hadi 41. Na ilipokuwa saa 6, palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi, Eloi, lama sabakitani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliosimama pale walisema, tazama, anamwita Eliya. Na mmoja akaenda mbio akajaza sifongo siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha akisema, acheni na tuone kwamba Eliya anakuja kumteremsha. Naye Yesu akatoa sauti kuu, akakata roho. Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Basi yule akida aliyesimama hapo akimwelekea, alipoona ya kuwa Alikata roho jinsi hii, akasema, hakika mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu. Palikuwako na wanawake wakitazama kwa mbali, miongoni mwao alikuwamo Mariamu Magdalena na Mariamu mama yao Yakobo ndugu na Yose na Salome. Hao ndio waliofuatana naye huko Galilaya na kumtumikia, na wengine wengi walipanda pamoja naye mpaka Yerusalemu. Kuna siri gani tunaipata hapo Yesu Kristo? Wakati Yesu Kristo anapata mateso makali sana, ilikuwa siku ya sita ya ukombozi. Na hii siku ya sita Mungu alizifanya mbingu na nchi, siku ya sita akamaliza vitu vyote. Katika hii Yesu Kristo saa 9, na ile saa 9 imeficha siri ya uzao. Binadamu huyu binadamu ili apate kuzaa amkae na mtoto tumboni miezi 9. Yesu imefika saa 9 akakata roho. Kwa maana gani? Ni fumbo la kimbingu ili kuzaa mbegu yake izae na kuongezeka. Ukumbuke ule msalaba wa Yesu Kristo ulikuwa umeficha siri ya ukombozi, uzao wa kuongezeka neno la Mungu kwa nguvu, kwa sababu msalaba wa Yesu ulikuwa umebeba ukombozi na uzao wa injili yake kupanuka wigo mkubwa mpaka nifikie mimi mtu mweusi huyu wa Tanzania. Kwa hiyo pale ilipofika saa 3 mateso yakaanza, ameenda mpaka saa 6 giza likatanda, imeenda mpaka saa 9 akakata roho. Maana yake pale toka saa 3 mpaka saa 9 kuna masaa 6, na lile ni fumbo la kimungu ambalo ulimwengu hauwezi kulitambua. Yeye alikuwa anacheza na ukombozi. Siku ya 6 anaokoa, masaa 6 amekaa anateseka, akamaliza. Lakini katika namba 9 ile ni namba ya uzao, akawa amekata roho ili kunikomboa mimi ambaye ni mwanadamu niliyekaa tumboni miezi 9 ili nipate kuzaa na kuongezeka. Siri ya tano, namna Yesu alivyozikwa. Marko 15 mstari wa 42 hadi 47. Hata ikisha kuwa jioni, kwa sababu ni maandalio, ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato, akaenda Yusufu mtu wa Arimathaya, mstahiki, mtu wa baraza ya mashauri, naye mwenyewe anautazamia ufalme wa Mungu. Akafanya ujasiri, akaingia mbele ya Pilato, akauomba mwili wa Yesu. Lakini Pilato akastaajabu kwamba amekwisha kufa. Akamwita yule akida, akamuuliza kwamba amekufa kitambo. Hata alipokwisha kupata hakika ya kuwa akida alimpa Yusufu yule maiti, naye akanunua sanda ya kitani, akamtelemsha, akamfunga ile sanda, akamweka katika kaburi lililochongwa mwambani, akaviringisha jiwe mbele ya mlango wa kaburi. Nao Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yose wakapatazama mahali alipowekwa. Tunafundishwa nini kwa huyu mtumishi wa Mungu ambaye anautazamia ufalme wa Mungu? Huyu Yusufu. Kuna jambo moja, jina ndiyo limebeba ukombozi. Kuna Yusufu wa kwanza kabisa aliyewaokoa wana wa Israeli, aliyeenda Misri akawaita uzao wa Yakobo akawaokoa. Jina la Yusufu wa pili, Yusufu aliyemlea Yesu Kristo, ndiye aliyemlea Yesu Kristo, wakakimbilia Misri kujificha pale walipokuwa wanatafuta watoto waangamizwe, kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia. Lakini Yusufu mwingine wa tatu, huyu ni mtajiri ambaye alikuwa anautazamia ufalme, anaenda kumshusha mwana wa Mungu Yesu Kristo apate kumzika. Na hapa tunaona amemzika peke yake, hakuwepo mwanafunzi hata mmoja wa Yesu, hata akina Petro na wengine hawakuwepo. Tunachofundishwa kinini hapa? Tuwe watu wa kutenda mema. Tuonapo mtu amepitia changamoto, tuwe tayari kulia naye na kuweza kumstiri. Lakini kitu cha msingi ambacho kimejificha hapa ni nini? Yesu kifo chake kimekuwa cha aibu sana. Amekufa katika hali mbaya sana. Hata alipokufa watu wametawanyika, hata wanafunzi wake.
Anazikwa na mtu mmoja kabisa, na amezikwa na mtu mmoja, lakini pamoja na manyanyaso hayo bado ile damu yake ilinena mema kwa ajili yangu na wewe. Na kuna watu wengi tunatamka Yesu Yesu, lakini ni kwa kinafiki bado. Wanafunzi wa Yesu walisema watakufa naye, lakini hapa tumeona hayupo hata mmoja. Kwa hiyo ni funzo kwetu wanafunzi wa ulimwengu huu wa Yesu ambao tunamkiri Yesu kwa roho na kweli, tunatakiwa tumshuhudie Yesu Kristo popote pale kwa nguvu zetu, kwa roho na mali, tukubali kabisa kumtetea Yesu Kristo, isije katokea kama ya wanafunzi wa Yesu 12 jinsi walivyofanya. Na uzuri zaidi, sisi sasa hivi tunasoma neno kwa kurejea. Wenzetu neno hili hawakuwa nalo, ndio walikuwa wanatengeneza neno ambalo ili tupate kujifunza sisi na kufanya vizuri zaidi, kuboresha zaidi, ili kusiwe na mistake kama zilizofanyika kipindi kile Yesu Kristo anasulubiwa na kuzikwa. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.